Wana Simba, asijaipenda. Wana Simba, twende ya mwisho. Wana Simba, ndugu zanguni, wale wenzetu lile bati litawaangukia, limeshaoza. Sasa tuwaambie tu kwamba wasituletee maafa mtaani kwetu. Lile bati limeoza, walibadilishe. Bila shaka nguvu ya buku mmetusikia. Badilisheni bati la tawi lenu, limechakaa, limekwisha kweli kweli, litawaangukia. Sisi tunawapenda, ni ndugu zetu. Kwa hiyo jiokoeni wenyewe kabla hajawakuta mabaya. Na mvua zinanyesha, kwa hiyo wanafanya kazi ya kuchota maji ndani kuyatoa nje, maana bati linavuja. Ndugu zanguni wa Mwananyamala Kisiwani, usiulize salio. Ili jina nilikuwa nalisikia muda mrefu, nikasema usiulize salio ina maana gani? Leo nimepata maana yake ya usiulize salio, yaani wewe tumia tu. Ndio. Ndio. Ah, mbona katakata? Utamu unakuja unakata, umekubali. Maana yake ni kwamba yani wewe tumia unavyoweza, usiulize salio. Kama una simu wewe piga unavyoweza, usiulize salio. Kama ni uwanjani wewe nenda kila siku, achana na matokeo. Nigie nishike zote. Usitegemee mambo yakaenda sawa sawa, hapa kuna wachawi wengi. Na wachawi tuko nao karibu mno.
Sema, sema, sema.
Kwa hiyo bora tutumie zote mbili. Wakiloga moja, nyingine inafanya kazi. Na sisi tuna Mungu, hawatuwezi. Ndugu zanguni wa Mwananyamala Kisiwani, usiulize salio. Ninayo furaha kubwa sana kujumuika nanyi hii leo, na ninayo furaha ninyi kunialika kuwatembelea hii leo. Sisi kwetu kila alipo mwana Simba ni jukumu letu kufika. Kila mwana Simba ana thamani sawa na mwana Simba mwenzie. Mwana Simba wa Mwananyamala Kisiwani ana hadhi sawa kwetu na mwana Simba aliyopo Upanga, aliyopo Masaki, aliyopo Kariakoo. Ili mradi una damu ya Simba, ulipo tutakufikia. Kwa hiyo leo tumekuja kuwatembelea ndugu zetu wa Uliza Salio, na lengo letu ni kufahamiana. Yaani unapopita barabara kuu unajua kabisa katikati hapo kuna full squad, katikati hapo kuna Uliza Salio, katikati hapo kuna wanasimba wengine. Ndiyo maana halisi ya nguvu moja. Kwa hiyo tunapita kila mahala ambapo kuna tawi la Simba kuwafahamu wanasimba wenzetu, kujuliana hali na kupeana mikakati mbalimbali ya kuisaidia Simba. Sisi Uliza Salio ndio wamiliki halali wa hii timu ya Simba, ndio wenye haki na hii Simba Sports Club. Kwa hiyo lazima tufahamiane, tutembeleane kwa ajili ya maslahi ya Simba. Na sasa hivi tuna ziara maalum ya kutembelea matawi kwa ajili ya kuzungumza na kuhamasishana kuelekea mchezo wetu wa tarehe 25 Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya ASEC Mimosas.
Na baada ya kutangaza ziara hiyo, nikapata mwaliko kutoka Uliza Salio, nikapata mwaliko kutoka Full Squad, nikasema nami madhali wamenitaka wenyewe niende, basi sina kipingamizi, wacha niwafate wana Simba. Asante sana mwenyekiti. Ndugu zangu wauliza salio, usiulize salio. Asante, umenikumbusha. Ndio tena, eh? Umeipenda? Ndugu zangu wa usiulize salio, tuna jambo letu tarehe 25 ya mwezi wa 11, kwa maana ya Jumamosi ijayo, siku 6 kutokea sasa. Tunayo kazi mbili za kufanya. Kazi ya kwanza ni kujiandaa na mchezo huo, lakini kazi ya pili ni kwenda uwanjani siku ya mchezo huo. Nikusema kujiandaa, hiyo ni lugha ya Kisimba, tunaelewana. Lakini kazi ya pili ni kazi ya kila mwana Simba kwenda uwanjani siku hiyo, na ndio maana tunapita katika matawi kwenda kuzungumza na wenye Simba wenyewe, kuambia kwamba tukutane tarehe 25. Ukiona watu mpaka wanajenga tawi kama hili, wanakodisha frame kama hii, wanalipa kodi kila mwisho wa mwezi ama mwisho wa mwaka ama kila baada ya miezi 6, maana yake ni kwamba hao ni wafia timu. Kama ni wafia timu, hao ndio watu muhimu kwenye hizi timu, hao ndio watu wenye thamani kwenye hii timu, hao ndio watu ambao wanahitajika kwenye hii timu, na hao ndio watu ambao wataibeba hii timu katika nyanja zote, nyakati za furaha na nyakati ngumu. Ndugu zangu ni wana Simba, umefika wakati wa kumtofautisha chui na paka. Chui na paka wote wana dot dot, lakini wana tofauti. Hivi sasa kumekuwa na wanasimba wengi sana ambao kazi yao ni kuvaa jezi tu ili waonekane wanasimba, alafu tuwaone kama ni chui, lakini kiuhalisia ni paka, wanatuvurugia Simba yetu. Kwa hiyo ni lazima tuwe nao makini kweli kweli, tutofautishe chui na paka. Kufungwa, kila timu duniani inafungwa, lakini wapo wanasimba wenzetu wanavyopokea matokeo ya kufungwa kana kwamba hiyo ndio ilikuwa mechi ya mwisho duniani na hachezi tena mechi nyingine. Lazima tuseme ukweli ya kwamba kufungwa kuna uma, kufungwa kuna kera, kufungwa hakupendezi, hasa ukifungwa na limbukeni. Lakini hiyo haiondoi ukweli ya kwamba Simba ni timu bora na kufungwa ni katika sehemu ya mpira wa miguu. Sisi sio wa kwanza kufungwa na hatakuwa wa mwisho kufungwa, na wapo wakubwa wengi zaidi ambao wameshawahi kufungwa. Nini unafanya ni kuamka kutoka pale ulikofungwa kwenda mbele. Sasa wapo wana Simba wenzetu ndo hao paka tunaosema wanavaa tu jezi na kazi yao kubwa ni kuzungumzia mabaya ya Simba kana kwamba hakuna jema ambalo tumewahi kufanya. Hawa ni watu ambao wana lengo la kutukatisha tamaa, wana lengo la kututoa mchezoni, wana lengo la kutufanya tufikirie yaliyotokea wiki mbili yaliyopita badala ya kuangalia yanayokuja siku 6 zijazo. Kwa ndugu zanguni wana Simba, yaliyopita yamepita, tunakubali tumefungwa na tumefungwa kwa madhaifu yetu wenyewe. Ni jukumu letu kukaa chini na kuangalia tumekosea wapi, tupate majibu, twende mbele. Na mbele ni tarehe 25 ya mwezi huu wa 11, siku ya Jumamosi.